Kuanza basi. Yes, mitambo inatulia, iko sawa. Basi kwanza namshukuru Luba. Kwa wale ambao labda ni wageni ambao wajui Luba ni nani, tutawaelezea kidogo. Lakini namshukuru Luba maana ametuwezesha kwamba tumekusanyika kwa siku ya leo tena pamoja. Nyinyi ambao mko Shinyanga, kuna wapendwa wengine ambao wanafuatilia ambao wako sehemu zingine, wako kwenye Zoom hapa, tuko sote. Labda naweza nikaonyesha haraka, mtawaona kwamba Imani hajasema uongo, ndio hao wapendwa wamejaa. Kwa hiyo tuko wengi, sote tunasikiliza. Kwa hiyo naamini kwamba neno linaendelea kutusaidia sana kila wakati. Siku ya leo ndugu zangu, nafikiri wengine wanasema Imani ataongea kitu gani tena? Tuna mengi ya kuongea, tuna mengi ya kusimulia na hayawezi yakamalizika kwa wakati huu. Ni mengi sana na mengine yanakuja kila siku. Nafikiri kwamba kwa wale ambao waliwahi kuwepo, sijui ni wiki ngapi sasa ambazo zimepita, sijui ni mbili au tatu, sijui, ambapo tulikusanyika, tuliongelea kuhusiana na mikanganyiko, tukaonyesha makosa ambayo yamo ndani ya Biblia, mambo mengi sana ambayo tumeyaonyesha kwa wakati ule kwa wale ambao walikuwepo katika kipindi kile. Lakini kwa siku ya leo tutagusia tu mada fulani tu ambayo yani inahusu muhusika fulani. Sio kwamba hatutaenda huko na huko kuonyesha Biblia kuna makosa, kwa tukakesha kila wakati kuonyesha mambo ambayo wameweka ndani ya Biblia. Lakini leo tutajihusisha na muhusika mmoja kabisa, mmoja ambaye tutaongelea zaidi sana kwa siku ya leo. Lakini kabla tujaingia, nina swali ambayo napenda kuwauliza ndugu zangu, na zaidi sana nyinyi ambao mko Shinyanga. Hivi Farao, si mnamjua Farao, mfalme Farao, sijui mnamsikia Farao?
Ndio.
Yes. Je, mfalme Farao alikuwa mtu mbaya, si ndio? Ndio tunajua alikuwa mtu mbaya sana. Kama vile mnaogopa kuangalia. Kama vile alikuwa amewashika wana wa Israeli wasiondoke Misri. Si ni taarifa ambayo inajulikana ndugu zangu? Si imo ndani ya Biblia?
Ndio.
Aha.
Ndio.
Familia msiwe na woga, tuko katika familia basi ni hivyo tunaongea, ni mazungumzo. Lakini hizo taarifa zipo za kusema kwamba sijui Farao ni mtu mbaya. Na hata walio wengi ambao wako hapo wanajua kwamba Farao ni mtu mbaya, ni kweli. Watu wanasema hivyo kwa sababu imeandikwa. Lakini kwa nini tunakubali haraka kwamba alikuwa mtu mbaya na hatujachunguza kwa nini ubaya wake ulivyokuwa, kwa nini alikataza watoto wa Israeli wasitoke katika utumwa? Lakini kitu ambacho nitawaambia kuhusiana na utumwa huo, utumwa haukuwepo. Utumwa wa watoto wa Israeli Misri haukuwepo. Mtaniuliza sasa kulikuwa kitu gani? Hii itakuwa mada nyingine, neno likiruhusu tutawaonyesha na vithibitisho ndani ya Biblia. Lakini ila tunajua kwamba Farao alikataa kabisa kuwatoa wana wa Israeli. Na watu wanasema kwamba Farao mtu mbaya, ana roho ngumu, sijui nini nini na nini na nini. Ila nawaomba muende kwanza tu kuangalia kitabu cha Kutoka sura yake ya 10. Kitabu cha Kutoka sura yake ya 10 mstari wa 27. Kitabu cha Kutoka 10. Baada ya hapa ndio tutaingia sasa katika mada yetu. Kitabu cha Kutoka sura yake ya 10 mstari wa 27 inasema hivi: lakini Bwana akaufanya kuwa mgumu moyo wa Farao, asikubali kuwapa ruhusa waende zao. Nafikiri walio wengi ili andiko wanaweza wakalisoma, lakini hawawezi wakaelewa kile ambacho kilitendeka hapa. Wanasema kwamba lakini Bwana, huyu Bwana ndio nani? Yaani huyu ndiye anayeitwa Mungu. Huyu Bwana ndio nani? Ndio yule anayeitwa kwamba ni Yehova Elohim El Shaddai Adonai. Yaani yule Mungu ambaye anaabudiwa, yule Mungu ambaye anaaminiwa. Kwamba lakini Bwana akaufanya kuwa mgumu moyo wa Farao asikubali kuwapa ruhusa waende zao. Sasa swali ambalo nawauliza tu ni kidogo tu.
Mungu hapa anaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu ili kwamba Farao asikubali kuwapa ruhusa wana wa Israeli kuondoka. Sasa cha kushangaza tena, huyo Mungu ambaye amemfanya Farao kuwa na moyo mgumu analeta pigo 10 kwa sababu Farao anashindwa kuwatoa, anakataa kuwatoa wana wa Israeli katika utumwa. Mungu anafanya moyo wake kuwa mgumu ili asiwatoe wana wa Israeli. Lakini tena Mungu anaenda kumwadhibu Farao kwa sababu anakataa kuwatoa wana wa Israeli kurudi manyumbani. Hiyo suroni inachanganya. Sasa Farao angefanya kitu gani? Ikiwa Mungu amekufanya moyo wako wewe uwe mgumu ili usifanye kitu fulani, wewe una mamlaka, una nguvu kweli kweli ya ajabu, au utaenda kwa waganga wa kienyeji ili hiyo nguvu ya Mungu itoke? Haikuwaje. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba ndugu zangu, wakati mnaposoma maandiko mnatakiwa muwe makini zaidi sana. Hivi hapa kosa la Farao lilikuwa kosa gani? Mungu ndiye ana uweza wote. Sasa ikiwa Mungu anaweza kabisa wa hali ya juu ambao hakuna mtu akisema ba inakuwa hivyo hivyo, hauwezi ukapinga. Sasa ikiwa ameufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, nani ataweza kutoa huu ugumu wa moyo wa Farao? Hakuna mwingine. Ataenda kufanya nini? Ataomba nini tena? Ataomba Mungu? Haiwezekani. Mungu mwenyewe ndio amefanya hivi. Lakini Mungu anamuomba tena afanye nini? Awatoe wana wa Israeli, na wakati ameshafanya moyo wake kuwa mgumu ili kwamba asiwatoe wana wa Israeli katika utumwa. Mnaona, ndio maana mnaweza mkasoma kitu mnapita pita. Nilipenda tu kuwaonyesha tu hilo andiko ili kwamba wakati mnaposoma Biblia muwe makini sana. Ya, muwe makini sana kuchunguza vizuri, sio tu kukubali as no, unasoma, unaangalia, je, hii taarifa iko sawa? Huu ujumbe ni wa ukweli? Kwa hiyo ukiangalia vizuri utakuja kuona kwamba hiyo taarifa haijakamilika. Farao hajakuwa mbaya. Farao yeye ni Mungu alifanya moyo wake kuwa mgumu ili asiuondoe wana wa Israeli kwa mujibu wa Biblia. Sasa Farao angefanya kitu gani? Farao angefanya kitu gani? Lakini sote tunaimba kwamba Farao alikuwa mbaya, alikuwa mbaya. Ubaya wake ni upi sasa? Ingelikuwa kwamba Mungu hakufanya moyo wake kuwa mgumu, angewaruhusu wana wa Israeli waondoke. Sasa huyo ndiye Mungu ambaye anaabudiwa. Ba, hatuko hapo. Ilikuwa tu ni kupenda tu kuingia ili kuonyesha kwamba ndugu zangu tuwe makini sana wakati tunaposoma Biblia, tunakuwa makini zaidi sana, maana kuna mambo ya ajabu ambayo yamewekwa humu. Mada sasa ya siku ya leo ni kuhusu Yesu Kristo. Hiyo ndio mada ya siku ya leo. Nafikiri ni mada tata, ni mada ngumu, lakini nawaomba muwe wavumilivu, msikilize kwa makini na baadaye mwisho mtauliza maswali neno likiruhusu. Yesu Kristo, tutaenda kuonyesha ndani ya Biblia za kisasa kwamba Yesu Kristo sio mwokozi, sio mkombozi wa watu weusi, na tutaenda kudhibitisha hapa. Hatutaingia ndani ya Biblia ya Kala Tambale, hapana, tutaingia tu ndani ya Biblia za kisasa. Lakini nyote mnajua kwamba wakati huu tuna mgeni wa ajabu ambaye tuko naye, ambaye ni mzaliwa wa pili, anaitwa Zulula 100, ndiye anayetupatia mafundisho na ndio maana tunayatoa kila wakati. Kwa hiyo tutaenda kuonyesha kwamba yule Yesu ambaye sote hata wakati tulipokuwa wadogo tumeaminishwa kwamba ndiye mkombozi wetu, kulingana na Biblia hiyo hiyo tutaenda kuonyesha kwamba hajawahi na si mwokozi wetu sisi watu weusi. Sasa mtauliza mwokozi wetu ni nani sasa? Hayo yote yatakuja baadaye. Tutaenda kudhibitisha ndani ya Biblia. Msijihisi maumivu kwa baadhi, hapana. Msikilize kwa makini, tusiwe washabiki wa dini za kitu kingine, no. Tutumie tu ufahamu na ule uelewa ambao tumepewa na muumba wetu, ili tuangalie haya, tuchunguze haya ikiwa yako sahihi hapa. Hilo ndio jambo ambalo nawaomba kila wakati kuchunguza. Msiwe na hasira hapa, twende polepole, tuko katika familia. Maana tunajua kwamba ni mhusika, ni mtu ambaye tuliambiwa, tulielezwa kwamba ndiye Mwokozi Yesu Kristo. Maana kati yenu nyote ndugu zangu ambao mko hapo, hata na mimi wakati tulipoingia tulikuta mama, baba, babu, bibi, wote utakuta wanaingia katika hizo dini, lakini hatujawahi hata siku moja kujiuliza, je, Ni ukweli ambao tunaufuata hizo hapa. Na ninaposema kwamba huyu Yesu hajakuwa mkombozi wa watu weusi, wengine watajiuliza imani hatujakuelewa hata kidogo. Ni kweli hamjanielewa na hamwezi kunielewa kwa hili tena, lakini msikilize mafundisho na tusome ndani ya maandiko ili mpate kuelewa vizuri. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba kutokana na tema hii ya siku ya leo, watu walio wengi watapata yaze, wanaweza kupata hasira, lakini sio lengo. Lengo ni kuonyesha ukweli ambao upo na kudhibitisha zaidi sana, ili kuwatambulisha ukweli ambao upo, ambao ulikuwa umefichwa kitambo. Sasa nyote mnajua kwamba katika dunia mzima kuna dini tofauti tofauti, na hizo dini zinasemekana kwamba zimefunuliwa. Hizo dini zimejaa katika bara la Afrika, na sio bara tu la Afrika, katika bara zote, lakini tunaongea kuhusiana na Afrika kwa sababu ndio nyumbani kwetu sote. Zimejaa kila kona, kuna dini, kuna kanisa, kuna nini, kila kona mnaona hayo mambo ambayo yanaendelea. Na hata wakati huu kuna harakati mbalimbali ambazo zimetokea. Kuna wengine ambao wanaanza kupinga hizo dini, kusema hivi na hivi, lakini bado wanajikita katika hali nyingine ya imani ambayo si kulingana na upendo aidha mapenzi yake Muumba aliyetuumba. Swali ambalo napenda kuwauliza kwa wale ambao wameamini kwamba Yesu amekuja kuwakomboa, swali ambalo napenda kuwauliza ni kitu kimoja, aidha ni swali moja tu. Ikiwa mnasema kwamba Yesu amekuja kuwakomboa, amekuja kuwakomboa kwa kitu gani? Ikiwa Yesu amekuja kuwakomboa, swali ambalo nauliza tu, amekuja kuwakomboa kwa kitu gani? Maana unapokombolewa unatoka katika hayo mambo yote ambayo nayo uliokuwa ukiyatenda. Mfano, ulikuwa unatenda dhambi, hautakiwi kutenda dhambi tena. Ikiwa ulikuwa unafanya mambo ambayo si mazuri, unaacha kabisa. Ni kama vile mtu ambaye alikuwa amefungwa, yuko gerezani. Anapofunguliwa tena, ina maana kwamba hayupo tena katika gereza, ametoka, ameenda nyumbani. Na hivyo ndivyo ilivyo mkombozi anapokuja, mkombozi anakuja kukomboa, hawezi ukabaki tena katika kifungo, hapana. Sasa swali ndio nauliza, ikiwa watu wanasema kwamba oh, Yesu amekuja ametukomboa, ndio nauliza amekuja kuwakomboa kwa kitu gani? Maana tunaona hata katika madhehebu mbalimbali, dini mbalimbali, ikiwa ni wanawake wanaweka sijui nywele bandia, kucha bandia, kope bandia, kila kitu bandia, ni wanawake na wanaume wana mambo mengine ambayo wanayoyafanya. Watu wanaingia katika mambo ya anasa, watu wanafanya mambo ambayo ni ya chukizo, ambayo hayampendezi Muumba. Sasa swali najiuliza, ikiwa huyo mnayesema kwamba ni Yesu amekuja kuwakomboa, sasa amekuja kuwakomboa kwa kitu gani? Maana hali yenu ile ambayo mliokuwa nayo tena mnaendelea nayo kwa nini sasa? Kwa hiyo ikiwa mtu amekombolewa anatakiwa kuwa huru, huru kabisa. Hichi ndio kitu ambacho mnatakiwa kukielewa. Na baadhi wengine wanasema kwamba oh, Yesu ni Mungu Baba, Yesu ni Mungu Mwana, Yesu ni Roho Mtakatifu. Wengine wanasema hivyo. Kwa hiyo wanaamini kuhusiana na mambo ya Utatu Mtakatifu, lakini sisi hatuongelee kuhusiana na hilo. Sasa wanasema kwamba Yesu ni mkombozi. Msikilize vizuri ndugu zangu, tunaingia polepole, mwende polepole, mnashuka polepole na mimi ili mpate kuelewa hii mada vizuri. Naenda polepole nanyi pia ili mpate kunielewa vizuri ndugu zangu. Ila nawaomba msiwe na hasira. Hasira ya kitu gani? Hasira ni ya Ibilisi. Msikilize kwa makini tu, alafu mtachunguza polepole. Sasa tuende kuchunguza hiyo taarifa ikiwa ni taarifa ya ukweli. Maana mnajua kwamba sisi taifa la watu weusi, na zaidi sana wale ndugu zangu ambao ni watu weusi wanaoitwa kwamba ni Wakristo, aidha wale wanaopenda kabisa kusema kwamba Kristo ndiye, aidha Yesu ndiye mwokozi wao, lazima tuingie ndani kidogo ili tujue kwamba hizo dini kwanza zilikuja namna gani. Maana hilo ndio jambo ambalo walilifunga kwetu tusipate kulitambua. Ndio maana hawakupenda hata maswali tuwe tunauliza hapana. Ndio maana kipindi ambacho kimepita ni kwamba niliwaambia hizi dini ambazo tulikuwa tumeingia sisi tumebobea zaidi sana ndani, hazikuja kwa uzuri, aidha kwa mazuri kwetu hapa. Wazee wetu waliuawa, walipigwa, waliumizwa ili kupokea hizo dini. Ikiwa mjue taarifa, dini zote zimeletwa na wakoloni. Hii nawaambia Sasa kabla hawajaleta hizo dini, mtu mweusi alikuwa akiabudu nini? Alikuwa akiabudu nani? Alikuwa akiabudu wapi? Hizi ndio swali, kwa sababu ni dini ambazo zimeletwa, sawa, zimekuja kwetu sisi, lakini kabla hazijaja hizo dini, mtu mweusi alikuwa anafanya kitu gani? Alikuwa anaabudu gisi wanavyosema mizimu? Alikuwa analala kwenye mti kama vile sokwe, makako, bonobo za chimpanzee? Hizi ndio swali ambazo tunatakiwa kujiuliza, ndugu zangu. Maisha yalikuwa namna gani ya mtu mweusi? Je, mtu mweusi maisha yake yameanza wakati huu? No, hapana. Mtu mweusi ndio wa kwanza hapa duniani. Maana yule mtu wa kwanza na wa pili, yaani mwanamke na mwanaume, wote walikuwa ni weusi. Sasa inakuwa namna gani wewe mweusi ambaye umeumbwa na muumba wa kweli, wewe ukakaa miaka na miaka rangi zingine hazijaja katika dunia hii, sasa rangi inatokea nyingine inakuja kukuonyesha kwamba hey, wewe mweusi, huyu unayeabudu ni shetani. Hey, huyu unayemwamini si wa kweli, wa kweli ndio huyu. Aha. Ina maana muumba aliyekuumba wewe hakujidhihirisha kwako ili kukuonyesha kwamba ni mimi ndiye muumba wa kweli anayestahili kuabudiwa. Inatakiwa taifa zingine zije na dini zao ili zije kutuambia sisi kwamba hey, nyinyi weusi, huyu ndio Mungu ambaye mnatakiwa kuabudu. Hilo haliwezekani. Tunatakiwa kutumia busara, ndugu zangu. Mtu mweusi ni mtu wa kiroho. Mtu mweusi ndio taifa teule la Muumba. Hili mnatakiwa kulijua na kulikubali, ndugu zangu. Msilikatae, kwa sababu ni ukweli halisi ambao upo. Wewe mtu mweusi ndiye taifa teule la Muumba aliyeumba mbingu na dunia, ndugu zangu. Kwa hiyo tutaenda kuonyesha ndani ya Biblia za kisasa ambazo mko nazo kwamba huyu Yesu anasema kwenye kinywa chake yeye mwenyewe kwamba hakuja kwa ajili yenu nyinyi ndugu zangu watu weusi. Tutaenda kudhibitisha ndani ya Biblia kwamba yeye mwenyewe anasema kwamba hakuja kwa ajili yetu sisi. Sasa ikiwa hakuja kwa ajili yetu, itakuwa namna gani? Mkombozi wetu ni yupi sasa? Nafikiri kwamba hizi tunaingia kwanza kwenye swali kidogo kidogo ili kuangalia mambo yalivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo ndio maana napenda kuambia kwamba wale wengi watajiuliza imani, haya mambo ambayo naongea siwezi nikayaelewa na siwezi nikayasikia kwa sababu huyu Yesu huyo nimeona miujiza ya kutosha. Nimeona yani nikiomba tu napata jibu. No, ndugu zangu, tumepotezwa. Hata mapepo inafanya miujiza. Ikiwa mjui, kitabu cha Ufunuo kinasema hivi. Lakini tutaenda polepole. Ndio maana waomba twende katika kitabu cha Mathayo ili twende kuonyesha sasa namna gani huyu Yesu mwenyewe anasema kwamba hakuja kwa ajili ya watu weusi. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 15, tutaanza kwenye mstari wa 21. Tutaanza kwenye mstari wa 21. Mathayo 15 tunaanza kwenye mstari wa 21. Inasema hivi: Yesu aliondoka mahali hapo akaenda kukaa katika sehemu za Tiro na Sidoni. Basi mama mmoja Mkanaani wa nchi hiyo alimjia. Tunasimama kwanza hapo wapendwa, alafu tuingie sasa ndani kwanza katika mstari huu ambao tumeusoma. Kwenye andiko zingine wanasema ni mwanamke Mgiriki, lakini hapa katika Mathayo 15:21 wanasema kwamba ni mwanamke Mkanaani. Si mnajua taarifa za habari za huyo mwanamke Mkanaani aliyekuja kwa Yesu, oh, mwanangu ni mgonjwa, napenda yani umponye. Alikuwa na binti yake ambaye alikuwa na mapepo. Sijui kama mnakumbuka hilo. Hii ndio hadithi ambayo tunaisoma hapa. Hii ndio hadithi ambayo tunaisoma hapa ambayo ilitendeka. Yesu aliondoka mahali hapo akaenda kukaa katika sehemu za Tiro na Sidoni. Basi mama mmoja Mkanaani wa nchi hiyo alimjia akapaza sauti, Bwana, mwana wa Daudi, nionee huruma, binti yangu anasumbuliwa na pepo. Ndivyo huyu mwanamke alivyomjia Kristo, huyu Yesu, kwamba hey, nina matatizo, mwanangu ni mgonjwa, Mwanangu amepagawa na mapepo, kwa hiyo naomba unisaidie ili kwamba mwanangu apate kupona. Ndivyo huyu mwanamke alivyokuja kumwambia huyo Yesu. Tutaangalia sasa taarifa, mambo yalienda namna gani. Sasa wakati Yesu alipofika sehemu hiyo ambayo ni ya Tiro na Sidoni, huyu mwanamke akaja akapaza sauti, kwa sababu huyu mwanamke alikuwa Mkanaani. Huyu mwanamke si Myahudi, hapana. Huyu mwanamke alikuwa ni Mkanaani, hakuwa Myahudi, kwa sababu Yesu yeye ni Myahudi, lakini huyu mwanamke yeye alikuwa ni Mkanaani. Ndivyo maandiko yanavyotuambia. Sasa swali ambalo lipo, Wakanaani ni akina nani? Je, Wakanaani ni wazungu? Je, Wakanaani ni Waarabu? Je, Wakanaani ni weusi? Hizi ndio swali ambazo mnatakiwa kujiuliza kabla mjaingia. Lakini napenda kuambia kwamba Wakanaani ni watu weusi. Narudilia tena ndugu zangu, Wakanaani wale mnaosema kwamba wana wa Kanaani, tunaenda Kanaani, aza wana wa Kanaani, mnasoma ndani ya Biblia, walikuwa ni watu weusi. Wengine wanasema namna gani? Twende kudhibitisha hili ambalo naongea, kwa sababu mimi napenda vidhibitisho ili mjue kwamba ninaloliongea ni ukweli, ili tuende kuangalia kwamba ikiwa Wakanaani kweli kweli ni weusi aza hapana. Kitabu cha Mwanzo sura ya 10 mstari wa 6. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6, sura ya 10 kumrazi mstari wa 6. Mwanzo 10:6 inasema hivi: watoto wa kiume wa Hamu walikuwa wa kwanza Kushi, Misri, Puti na Kanaani. Kwa hiyo hapa tumeona kwanza watoto wa nani wa kiume wa Hamu. Hamu ndio nani? Hamu ndio yule mtoto wa pili wa Nuhu. Kwa sababu Nuhu alikuwa na watoto watatu, alikuwa na Shemu, alikuwa na Hamu na alikuwa na Yafeti, alikuwa na watoto watatu. Sasa kati ya watoto wa nani wa Nuhu kuna mmoja ambaye anaitwa Hamu. Naye Hamu alizaa watoto wake. Sasa akawaambia kwamba watoto wake, mmoja wa kwanza kabisa, mzaliwa wake wa kwanza kabisa alikuwa ni nani? Alikuwa ni Kushi. Na Kushi ni nani? Kushi ni Ethiopia. Muulize watu wote watawaambia. Kushi ni Ethiopia. Alafu wa pili, mtoto wake wa pili alikuwa ni Misri. Wote ni weusi. Mtoto wake wa tatu alikuwa ni Puti na mtoto wa nne ni Kanaani. Kwa hiyo inapenda kuonyesha kwamba Kanaani ni mdogo wa Ethiopia, ni mdogo wa Misri, ni mdogo yake wa nani? Wa Puti. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba Wakanaani ni watu weusi, kwa sababu wa Ethiopia muangalie, sio wazungu, ni watu weusi. Nafikiri hapa tunaenda kwanza vizuri ili kuonyesha kwanza huyu Mkanaani alikuwa nani. Kwa hiyo tayari mnakuja kuona picha kwamba yule mwanamke aliyemjia huyo Yesu alikuwa Mkanaani, na tumekuja kuona kwamba Wakanaani walikuwa watu weusi. Sasa tuangalie mazungumzo yalienda namna gani. Nafikiri sijui kama mnaona wapi tunakoelekea sasa kuhusiana na hii historia ambayo ilitendeka. Yesu anaongea na Mkanaani mwanamke. Tunaenda kudhibitisha ndani ya kitabu cha Mwanzo sura ya 10 mstari wa 6. Tuangalie Kanaani alikuwa nani. Tunakuja kuona kwamba kweli kweli Kanaani ni mtoto wa mwisho kabisa wa Hamu, na wakubwa zake ni Ethiopia, mwingine mkubwa yake ni Aza, mkubwa wake ni Misri na Putin. Kwa sababu Misri mnayoiona pale kwa wakati huu imejaa Waarabu, si ndio? Lakini haikuwa hivyo hapo awali. Hapo awali Afrika yote mzima walikuwa ni watu weusi tu. Kipindi ambacho Waarabu walikuja pale inajulikana, maana walikuja kwa kuua, wakaua walio wengi weusi na wakachangana, wakafanya mseto, kuzaliana. Ndio maana mmeona ile rangi ambayo iko tofauti. Lakini zamani Misri yote walikuwa ni watu weusi. Huyu Farao wanaosema Farao ni mbaya, na mafarao wote walikuwa ni watu weusi. Ndio maana niliwaanzia kwanza na kuhusiana na Farao kwanza. Unaona? Kwa hiyo hizi taarifa mnatakiwa kuzijua. Kwa hiyo tayari tumekuja kuona kwamba huyu mwanamke anayeongea na huyu Yesu alikuwa Mkanaani, na Wakanaani ni watu weusi. Ndio maana tunarudia sasa kwenye andiko letu la Mathayo ambapo tulianza kwenye sura yake ya 15 mstari wa 21 sasa hadi 22. Twende kusoma sasa hadithi ilivyotendeka kati ya huyu Yesu na huyu mwanamke mweusi ambaye ni Mkanaani. Tunasoma sasa. Yesu aliondoka mahali hapo akaenda kukaa katika sehemu za Tiro na Sidoni. Basi mama mmoja Mkanaani ambaye ni mweusi tumeshaona tayari, wa nchi hiyo alimjia akapaza sauti, Bwana, mwana wa Daudi, nionee huruma, binti yangu anasumbuliwa na pepo. Kwa hiyo mwanamke huyu Mkanaani alianza kumlilia Yesu ili kwamba Yesu apate kumsaidia, akisema kwamba ho, mwana wa Daudi, angalia binti yangu ana tatizo, ana pepo ambalo linamsumbua, tunaomba kwamba wewe ukamponyeshe, kwa sababu tunajua kwamba wewe una uwezo wa kumponya huyu mtoto. Sasa wakati alipokuwa akimlilia huyu Yesu, wanawaambia hapa sasa kwenye mstari wa 23 tunashuka wa Mathayo 15:23, yani Mathayo 15 mstari wa 23 sasa. Lakini Yesu hakumjibu neno. Mwanamke analia, anamwambia Yesu kwamba hey, nisaidie, binti yangu ana pepo. Lakini mstari wa 23 wanakuambia kwamba hata kujibu neno huyu Yesu hakujibu. Kwa nini? Tutaenda polepole, tunashuka polepole. Kwa hiyo mwanamke alimlilia Yesu ambaye mnahita kwamba ni mwokozi wenu, lakini Yesu hata kumwangalia huyo mwanamke hakumwangalia, hata kumjibu huyo mwanamke hakumjibu, hata kumwonea huruma hakumwonea huruma kwa wakati huu, kwa sababu hakumjibu chochote. Yani anakaa kimya tu bila kumjibu neno lolote. Ndivyo tunavyosoma hapa ndani ya maandiko. Siongezi chochote, naongea kile ambacho kimeandikwa tu. Sasa lakini wakati alipokuwa akiongea na huyu mwanamke, mtambue kwamba huyu Yesu hakukuwa peke yake, alikuwa na wanafunzi wake, alikuwa pia na watu ambao walikuwa wamemzunguka, kwa sababu wakati huyu Yesu kulingana na Biblia alipokuwa akitoa mafundisho, watu walikuwa wengi ambao wanakuja kumsikiliza kila wakati. Kwa hiyo katika kipindi hicho alikuwa na wanafunzi wake, hakuwa yeye mwenyewe, hapana, alikuwa na wanafunzi wake. Sasa kitendo hicho cha kukaa kimya kwa Yesu kiliwashangaza wanafunzi na kiliwaumiza hao wanafunzi wa huyu Yesu. Ndio maana wanafunzi wakafungua midomo yao wakaanza kusema na kumwambia Yesu. Unapoendelea kusoma wanasema hivi: basi wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia, mwambie aende zake, kwa maana anatufuatafuata akipiga kelele. Yaani wanafunzi walikerwa na hicho kitendo cha huyu mwanamke kupaza sauti kila saa, hey, Yesu mwana wa Daudi nisaidie. Sasa wanafunzi wao kwao iliwaumiza, wakamwambia Yesu kwamba mwambie huyu mwanamke arudi, aiza aondoke, kwa sababu anatufuatafuata alafu tena anapiga kelele. Na nyote mnajua ikiwa mama ana matatizo, mnajua namna gani hisia ilivyo, inaumiza ikiwa kweli kweli ni mtoto wake, mwanaye ndio anaumwa, kama gisi alivyokuwa akisema kwa Yesu. Inaumiza sana mwanamke anapopata hiyo tatizo. Sasa analia kwa uchungu kwa sababu mwanaye ana pepo. Sasa wanafunzi wao wakakerwa na hicho kitendo. Sasa wakashangaa tena kuona kwamba Yesu anakaa kimya, haongei chochote, hamwambie huyu mwanafunzi au huyu mwanamke aende, aza atamponyesha, aza namna gani, yuko kimya tu. Kwa hiyo kelele za huyu mama ziliwasumbua wanafunzi, lakini wanawaambia kwamba kelele za huyo mama hazijamsumbua Yesu hata wakati mmoja, alikuwa kimya tu, hajali. Ndio maana wanafunzi wakamwambia huyu Yesu kwamba huyu mwanamke ingelipasa basi aondoke, asiwafuatefuate. Sasa Yesu atajibu sasa. Baada ya wanafunzi kuongea hivyo, Yesu atajibu sasa katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 15 mstari wake wa 24. Sasa ndipo sasa Yesu atajibu. Sasa swali ni je, atajibu wanafunzi aidha atajibu yule mwanamke? Lakini mkisoma hapo, ajibu yule mwanamke? Hapana, anawajibu wanafunzi. Msikilize vizuri. Yesu akajibu, sikutumwa. Sikilizeni vizuri. Yesu akajibu, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hivi mnasikia gisi huyu Yesu anavyojibu hao wanafunzi? Anasema kwamba mimi huyu mwanamke huyu ni Mkanaani, si ndio? Na sisi sote tumeangalia nanyi pamoja, tumekuja kuona kwamba Wakanani ni watu weusi. Sasa anawaambia wanafunzi wake, hey, kwa nini mnajisumbua? Mimi sikutumwa kwa hawa, Bali mimi nilitumwa tu kwa taifa la Israeli ambao ni kama kondoo waliopotea. Sikutumwa kwao. Hivi sijui kama unaweza kuelewa namna gani historia ilivyo. Moja kwa moja nakuja kuonyesha kwamba aha, hivi ndivyo inavyoandikwa ndani ya Biblia za kisasa tunavisoma. Sio kwamba mimi nimeongeza aidha namna gani, ndivyo ilivyo. Sikutumwa kwa nani? Kwao. Maana huyu mwanamke si Myahudi, si Mwisraeli. Huyu mwanamke ni Mkanaani, na Wakanani ni watu weusi. Mimi sijatumwa kwao. Mimi nimetumwa kwa nani? Nimetumwa kwa wana wa Yakobo. Sikutumwa kwao. Msikilize, tuko katika mazungumzo ya namna gani Yesu anavyoongea. Sasa kutokana na hayo matamshi ambayo Yesu aliyatoa, anaeleza hapa kwamba hakuja kwa ajili ya watu weusi, na pia hakuja kwa ajili ya wazungu hapa. Hakuja kwa ajili ya watu wa Marekani au Ulaya. Amekuja kwa ajili ya watu wa Israeli tu walio pale Palestina, ndio amekuja kwa ajili ya hao. Wewe mweusi ndugu yangu, yani hakuja kwa ajili yako. Wazungu wa Marekani, wa Ulaya, wa Asia, wa Oceania, huyu Yesu hakuja kwa ajili, bali amekuja tu kwa ajili ya taifa la Israeli ambalo linapatikana pale Palestina. Sijui kama unaelewa vizuri. Ndivyo anavyosema Yesu mwenyewe, sio mimi. Biblia inathibitisha kwamba hakuja kwa ajili ya taifa zingine, bali alikuja kwa ajili ya wana wa Israeli waliopotea, walio kama kondoo waliopotea. Tutaenda kuthibitisha tena hapa baadaye. Kwa hiyo wewe ndugu yangu mweusi, unaniangalia, unanisikia, ambaye umemkumbatia huyo ambaye ulifikiri kwamba ni mkombozi wako, wewe ambaye unaamini kwamba unapoomba Yesu anakujibu. Yesu anasema yeye mwenyewe kwa kinywa chake, sio mimi, kwamba hakuja kwa ajili yako. Tunaona kama itaumiza zaidi sana. Anasema hakuja kwa ajili yako. Utasema namna gani? Sio mimi ndio nimesema, ni yeye anayeongea. Hakuja kwa ajili ya mtu mweusi, kwa sababu yule mwanamke Mkanaani alikuwa ni mweusi. Akasema mimi sijaja kwa ajili yake, nimekuja kwa ajili ya taifa ya wana wa Israeli. Sasa kwa nini unaweza ukasema kwamba Yesu amekuja kwa ajili yako? Hilo alikwambia wapi? Yesu alisema hilo kwamba amekuja kwa ajili yako? Ameliandika wapi? Amelisema wapi hapa, ndugu zangu? Amelisema wapi hapa kwamba amekuja kwa ajili yako, aweza kwa ajili yangu mimi ndugu yako hapa niko hapa? Yeye mwenyewe anatoa kwenye kinywa chake kwamba hakuja kwa ajili ya hawa Kanaani. Na Mkanaani ni mtu mweusi, ni mtu mweusi, ni mtu mmoja tu. Uwe Mtanzania, uwe sijui Mnyarwanda, uwe Mkenya, uwe nani, mtu mweusi ni mtu mmoja tu. Kwa hiyo uwe Mkanaani, uwe Misri, uwe Mwethiopia, mtu mweusi ni mtu mmoja tu. Hakuna mtengano kati ya watu weusi. Sasa ikiwa hakuja kwa ajili ya watu weusi, sasa wewe unasema kwamba amekuja kwa ajili yako. Sasa hilo amekuambia wapi kwamba amekuja kwa ajili yako? Imeandikwa. Yeye mwenyewe ndio anatoa kwenye mdomo wake kwamba hey, sikuja kwa ajili yenu. Lakini wewe ung'ang'anie unasema kwamba yeye amekuja kwa ajili yako, amenifia, amekufia, kwa mwenyewe anasema kwamba hakuja kwa ajili yako. Sasa unaenda kung'ang'ania nini? Unaenda kung'ang'ania kitu ambacho si cha kwako. Yeye mwenyewe amesema. Lakini tatizo ni kwamba sasa wakati unaposikiliza hivi unajiuliza, sasa kama ikiwa kuja sasa ni nani amekuja? Sasa mimi mkombozi wangu ndio nani? Pole pole tunaenda na maandiko. Tunaenda pole pole tu kwa sababu hapa ni kutumia akili ambayo tumepewa na Muumba wetu, na msikilize jinsi maandiko yanavyosema, halafu tutajua baadaye. Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hapana kwa kondoo waliopotea wa taifa la Afrika. Hakusema hilo. Kwamba nimetumwa kwa ajili ya kondoo waliopotea wa nani, wa Tanzania. No, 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 no. Nimekuja kwa ajili ya kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli huko. Kwa hiyo Yesu hakuja kwa ajili yako, hakuja kwa ajili yangu, hapana. Yesu si mwokozi wangu, si mwokozi wako ndugu yangu mweusi. Inaweza kukuuma, lakini inaweza kukuuma tu kwa ni mwanzo mwanzo, lakini utaelewa kwa nini tunasema hivi. Isikuume, itakuuma kwa kitu gani? Unaambiwa ukweli, yeye mwenyewe anasema hey, nyinyi mweusi. Kwa nini mnasumbuka? Oh, Yesu asubuhi. Okay, endeleeni huko, lakini mimi sijaja kwa ajili yenu. Okay. Twende. Sijui kama mnaelewa ndugu zangu. Aidha bado ingali inawachanganya na najua inawachanganya ni kweli, lakini twende pole pole. Twende pole pole.
Twende pole pole, pole pole. Kwa hiyo Yehova yule ambaye anaitwa ni Mungu Elohim El Shaddai Yahweh, si yeye ndiye aliyemtuma huyu anayeita kwamba ni Yesu? Lakini anasema kwamba yeye hakumtuma kwa ajili ya watu weusi. Ndugu zangu, mmekuwa kama vile sijui watoto wa yatima, hamna baba, hamna mkombozi, ni kitu gani? No, msiwe na wasiwasi, msiwe na woga na msiogope. Na ni wapi ambao tunaelekea, msiwe na woga, tunaenda vizuri. Kwa hiyo huyo Mungu wao ambaye wamekuja kuweka ndani ya Biblia za kisasa amemtuma mwanaye, lakini huyu mwanaye ambaye amemtuma hakumtuma kwa ajili yetu sisi hapa, hakumtuma kwa ajili ya yetu sisi. Sasa tumekuja kuona kwamba huyu Yesu hatujui sisi, hanijui mimi, hajui wewe ndugu yangu, ikiwa wewe ni mweusi kabisa kabisa, tusiweke tumaini. Sasa utakuja kuona kwamba katika dini zote za kutosha zaidi sana wanajaza makanisa, watu wanaingia huko na huko, yani watu wamejaa, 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 wanasema kwamba oh, Mungu ameniambia, oh, Yesu ameniambia, Yesu amenitokea, amenipeleka paradiso, nimeenda kuzimu, naona watu wanaungua, wengine wanafungwa sijui nani. Na amekutokea wapi? Haya ni mawazo yako mwenyewe. Lakini Yesu anasema hapa katika Biblia za kisasa kwamba huyo anayesemekana Mungu ndani ya Biblia alimtuma tu kwa ajili ya taifa la wana wa Israeli peke yake tu. Ndivyo Yesu alivyosema na ndivyo tulivyoona. Sasa ikiwa mtu mwingine atakuja kusema kitu kingine tofauti na hiki ambacho Yesu mwenyewe amekitoa kwenye mdomo wake, kwenye kinywa chake, kwa sababu mnasema kwamba Yesu ni kweli, Yesu ni uzima. Kwa hiyo anachokiongea kulingana na jinsi mnavyosema ni ukweli, si ndio? Kwa sababu ndani ya Biblia wanasema kwamba ndivyo alivyosema kwamba yeye habadiliki jana hata milele, yani anapoongea kitu ndivyo ilivyo. Sasa ikiwa yeye mwenyewe amekuja kutamka hapa kwamba yeye amekuja tu kwa ajili ya wana waliopotea wa taifa la Israeli, sasa mtu mwingine akija na mawazo mengine ya kuja kusema kwamba mbona katika ndani kitabu fulani amesema hivi, yani unapenda kutafuta andiko lingine ambalo litaenda kumpinga Yesu, yani tayari itakuwa kama vile ni mkanganyiko ambao umeuleta ndani ya Biblia, si ndio? Bo, hatujaingia huko. Kwenye tafsiri nyingine inasema jukumu langu limekomea tu. Kwa hiyo ambayo tumesoma katika tafsiri nyingine ya Biblia inasema jukumu langu limekomea tu kwa taifa la Israeli. Hivi ndivyo anavyosema. Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia za kisasa, wakati Mungu alipomtuma Yesu alimpatia kazi maalum ya kuja kufanya. Lakini hiyo kazi ambayo alimpatia ilikuwa na kikomo. Yaani alimwambia, mwanangu, unaenda kwa ajili ya taifa hili. Hapo tu unatakia kuheshimu hayo ambayo nimekwambia. Nimekutuma kwa ajili ya huyu, hiyo taifa. Kwa hiyo hilo lieleweke vizuri. Ndio maana mnaweza mkaona katika wakati huu kuna harakati za kutosha zaidi sana. Kuna harakati ambazo zimeibuka, wengine wanasema kwamba oh, sisi hatutaingia, tunaona kweli kweli kuna makosa ndani ya Biblia, kweli kuna yani ambao hizi dini ambazo wazungu wametuletea ni za mbaya nini. Walio wengi wanaongea hivi, wanaanza sasa kutambua, kwa sababu wakati tulipoanza kuongea haya mambo tulikuwa tunaonekana kama vile sisi ni wabaguzi, kwamba labda sisi hatupendi watu, oh, nyinyi mko kama vile mnaongelea tu mambo ya rangi au mambo mengine. Watu walikuwa wanaongea hivyo, na baadhi wanaosikiliza mafundisho wanafikiri kwamba ni hivyo, lakini unapoingia kiundani unakuja kuona kwamba ni ukweli wa 100%, kwa sababu mtu hapendi ukweli upate kusemwa. Watu wanapenda kusikia uongo zaidi sana, lakini unaposema ukweli alafu unawasumbua zaidi sana, wanafikiri kwamba huyu ni mtu mbaya. No, maana watu wamezoea kusikiliza maneno ambayo yatawafurahisha, lakini hapa tunaongea ukweli kama jinsi ulivyokuwa. Sasa kwa hiyo tumekuja kuona hapa kwamba ndugu zangu nyinyi weusi, hey, Yesu hakuja kwa ajili yetu. Hilo tunatakiwa kulielewa vizuri. Hakuja kwa ajili yetu. Kwa hiyo Yesu ambaye watu wanamuomba, Yesu ambaye watu wanafanya mkesha wa ajabu kila wakati, Yesu ambaye watu wanafanya mafungo. Hivi mnajua mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu huu? Mnajua mambo ambayo yalitendeka, sijui mnapata taarifa za mambo yanayotendeka katika nchi jirani yenu hapo, sijui kama mnapata watu ambao wamekufa wengi zaidi sana. Maana huyu Yesu amesema wafunge ili wamalize safari vizuri. Sijui kama hiyo taarifa mmeipata. Kwa baadhi labda mjue hili. Kuna zaidi ya miili 9. Sijui. Umeipata dada Veronica?
Ndio, naipata.
Aha. Yes. Na huyu hao wote ambao wanasema hivi wamepata hizo taarifa kwamba wameambiwa na huyu Yesu, wameambiwa na Mungu kwamba wafanye nini? Waende kufunga ili kwamba wamalize safari yao salama. Watu zaidi ya 90 maiti zimeshaonekana. Sasa huyu ni mwokozi wa namna gani? Huyu anaweza kuwa muumba wa namna gani? Kwa sababu wanasema kwamba Yesu ni Mungu, Mungu mwenyewe ambaye amekufa, amekuja kuzaliwa na mwanamke. Hatuko huko. Sasa najua kwamba haya mambo ambayo nimeongea, walio wengi wanaweza wakasema kwamba wataanza kujaribu kutafuta andiko lingine ambalo linaweza kupinga imani ile ambalo umeleta, lakini mbona katika kitabu cha Yohana sura yake ya 3 mstari wa 16, kwa maana Mungu, kwa maana Mungu, kwa maana nini? Hata maandiko yameshaanza kunipotea Biblia za kisasa. Kwa maana jinsi hii Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Ili andiko si mnalijua, Yohana 3:16, jinsi wanavyosema. Wengine watasema kwamba ikiwa ni hivi ina maana kwamba amekuja kwa ajili ya watu wote. Tutafika kwenye hilo andiko, msio na wasiwasi. Tutafika katika hilo andiko. Sasa tunaenda polepole ndugu zangu, tunaenda polepole. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 15, sasa tunashuka kwenye mstari wa 25. Tunaingia kwenye ile hadithi ambayo tunaiongea kwa sababu haijamalizika. Maana wengine watasema mbona imani umeishia katikati? No, tunashuka polepole. Ile hadithi ambayo tunajua kwamba Yesu na yule mwanamke Mkanaani. Yesu tayari ameshajibu kwamba hey, anawaambia wanafunzi wake sikutuma kwa ajili ya hao mimi. Ameshamwambia, ndio tumeona kwenye mstari wa 24. 25 sasa. Hapo huyo mama akaja. Msikilize sasa. Hapo huyu mama akaja akamsujudia akasema, Bwana nisaidie. Kwa hiyo wanamwambia hapa kwamba ingawa huyu Yesu alimwambia waziwazi kabisa huyu mwanamke kwamba Mungu alimtuma tu kufanya kazi yake kwa ajili ya taifa la Israeli ambao wamepotea. Lakini hicho kitu hakikumzuia huyu mwanamke kutokuendelea kumlilia huyu Yesu, kumwambia kwamba nisaidie, Bwana nisaidie. Mwanamke anakuja kumlilia, sawa, amewaambia wanafunzi wake kwamba hey, nimekuja kwa ajili tu ya kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Mwanamke alisikia, lakini anamwambia Bwana nisaidie tu. Sasa watu walikuwepo, wanafunzi walikuwepo ambao walikuwa wamemzunguka, wengine walikuwepo na wengine walikuwa wakiangalia wakisikiliza. Sasa ndipo sasa huyu mwanamke, huyu Yesu atamjibu sasa mwanamke sasa, kwa sababu kipindi alichomjibu, alipomjibu alimjibu wanafunzi. Sasa kipindi hiki sasa ataenda sasa kumjibu yule mwanamke sasa kwenye mstari wa 26 sasa ndipo atamjibu sasa yule mwanamke. Sikilizeni sasa kwa makini. Yesu akamjibu. Tuko kwenye Mathayo 15 mstari wa 26 sasa. Yesu akamjibu, si vizuri si vizuri kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Narudilia tena. Yesu akamjibu, si vizuri kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Yaani hairuhusiwi. Hairuhusiwi kuchukua chakula cha watoto alafu uende kukitupa, kukiwapatia mbwa. Ina maana kwamba kuna sheria aliyopewa, kuna marufuku aliyopewa huyu Yesu kwamba hey, kabla ya kushuka, kwa sababu ana baba yake, baba yake anamwambia kwamba hey, hivi jinsi unavyoshuka una jukumu fulani, una jukumu moja la kufanya, na hapa kuna sheria, kuna amri, kuna hili ambalo unatakiwa kulifanya na kuna lingine ambalo hautakiwi kulifanya. Kwa hiyo anaambiwa kwamba chakula cha watoto sio vizuri, hicho chakula uwapatie mbwa. Na hicho chakula maana yake ni kitu gani? Na mbwa ni akina nani? Kwa hiyo hairuhusiwi. Tunaenda polepole. Hey, Lubai. Inapenda kuonyesha kwamba muumba ambaye ni Mungu, tuseme Mungu ndani ya Biblia za kisasa, alimwambia mwanaye ambaye ni Yesu kwamba ikiwa kuna chakula ni kwa ajili ya watoto hawa, hichi chakula akitakiwa kuchukuliwa na kipewe mbwa wapate kula. Hii si vizuri. Maana yake ni kitu gani? Mbwa ni akina nani? Chakula hicho ni nini? Tutakuja hapo baadaye. Ndio maana wakati mnaposoma mnatulia, mnatafakari, mnaangalia inamaanisha kitu gani, sio kusoma soma tunaenda haraka haraka brrr. No, hapana. Pole pole. Walio wengi wanaamini kwamba Yesu alikuja kufa kwa ajili ya watu wote, sijui mataifa yote, watu wote wakufe, waokolewe, kumrasi kwamba watu wote wapate kuokolewa. Lakini hilo limeandikwa katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila anasema, aha, imani umegusa sasa. Unaona, ili kila ina maana kwamba sio tu Waisraeli, sio tu walio pale Palestina, no, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Tutaingia katika hilo andiko ili kuonyesha kwamba hata hao wanaoongelewa kwamba ili kila haijamaanisha kwamba ni watu wengine wataweza weusi, no, ni hao hao tu. Tutaenda polepole. Ndio maana twende polepole tuchunguze kila andiko. Tutaenda polepole, tutaenda kuchunguza pamoja naye. Inapenda kuonyesha kwamba ndani ya Biblia za kisasa, hizo Biblia mlizo nazo, ikiwa wewe si Myahudi, ikiwa wewe si Myahudi huwezi kuokolewa. Soma vizuri hiyo Biblia ambayo mko nayo. Inapenda kuonyesha kwamba ikiwa wewe si Myahudi huwezi kuokolewa. Inawaambia tutaenda kuwaonyesha. Ikiwa wewe si Myahudi usifikiri kwamba unaweza ukaokolewa. Hivi ndivyo ilivyo ndani ya Biblia. Tutaenda kuonyesha ndani ya Biblia yenyewe. Sasa wengine watachukua andiko kwamba oh, Paulo alisema kwamba sasa katika Kristo hakuna Myahudi, oh, hakuna Mgiriki, hakuna mwanaume, hakuna mwanamke. Ndivyo anavyosema. Oh, Paulo alisema hivyo. Sasa inapenda kumaanisha kwamba Paulo sasa ndiye amekuja sasa kumpinga yule Yesu ambaye amesema kwamba yeye amekuja kwa ajili tu. Yaani watu wanamchukulia Paulo sasa kama vile ndio mwokozi wao, waweze tuseme namna gani? Maana wakati Yesu anaposema maneno fulani watu wanakubali, lakini anapoongea maneno mengine watu wanaanza kukataa. Yeye mwenyewe amesema kwamba amekuja tu kwa ajili ya taifa la Israeli. Lakini Paulo anapokuja kusema kwamba hakuna tena Wagiriki, hakuna Myahudi, hakuna mwanaume, hakuna mwanamke, sote ni mtu mmoja, sasa tumekombolewa, mambo kama hayo, watu wataona kwamba aha, na sisi tuko ndani. Tutaenda kuonyesha ndani ya Biblia, ikiwa wewe si Myahudi huwezi kuokolewa. Hii nawaambia. Sasa mjiulize sasa, ni miaka mingapi ambayo tumefanya katika uongo ambao tulikuwemo, na wale wote ambao walikuwa wakifariki wanapigiwa ngoma ndingi ndingi ndingi, twende kwa Bwana, anaenda kuzikwa, anafanyiwa mafundisho, anafanyiwa si nini, oh, ameokolewa, sijui ameenda mbinguni. Wengine wanasema hivi. Sasa mnatakiwa kuelewa kwamba ikiwa Paulo anakuja kusema kwamba hey, katika Kristo hakuna Myahudi tena, hakuna Mgiriki, hakuna mwanaume, hakuna mweusi. Huyu Paulo huyo, huyu Paulo ndani ya Biblia huyo. Hey. Mnajua kwamba huyu Paulo ndani ya Biblia za kisasa anaenda kinyume na sheria ambazo huyu mnayeita kwamba ni Mungu ameziweka. Huyu Paulo huyo. Mnajua hivyo ndugu zangu? Maana sheria ya kutahiriwa nyote mnajua iliwekwa na Mungu kwa mujibu wa Biblia.
Sijui kama mnaelewa hilo. Sheria ya kutahiriwa iliwekwa na Mungu kulingana na Biblia. Sheria ya kutahiriwa kwa mujibu wa Biblia. Kwa sababu hiyo sheria ni Mungu aliyempatia Abrahamu kwamba na uzao wake lazima utahiriwe. Ndio napenda kuambia, naenda kwanza kuhusiana na huyu Paulo ambao wengine wanaweza kusema kwamba Paulo alisema. Huyu Paulo ni anasema uongo. Kwanza yeye mwenyewe wapi? Ana tuseme namna gani? Haheshimu sheria. Ndio maana napenda kuonyesha kwanza kuhusiana na hilo. Mungu akamwambia nani Abrahamu kwamba uzao wako wote, watoto wako wanatakiwa kutahiriwa. Na hii ni sheria ya milele. Sheria ya milele maana yake ni nini? Sheria ya milele maana yake haiwezi ikabadilika. Kadiri watu wanaishi, hiyo sheria haiwezi ikabadilika. Sasa huyu anayeitwa kama ni Paulo anakuja kusema kwamba kutahiriwa haifai kitu. Ikiwa umetahiriwa usijue kama Kristu, sijui wanasema kama Kristu hata kwa faida kwa. Anakuja kuongea mambo ambayo tofauti na jinsi Muumba alivyosema yeye mwenyewe. Anasema kwamba ni sheria ya milele, lakini yeye anakuja kubadilisha, anasema kwamba hakuna tatizo, utairiwe usitairiwe, hilo halina tatizo. Sheria ya milele unasema kwamba haina tatizo. Bo, huyu ni Paulo wa ndani ya Biblia za kisasa ambaye anapinga sheria ambayo Mungu mwenyewe aliyotoa. Lakini hatuko hapo. Kwa hiyo Yesu wa Biblia ambaye anapatikana ndani ya Biblia za kisasa anathibitisha kwa kinywa chake kwamba hakutumwa kwa watu weusi. Hakutumwa kwa watu weusi. Na yeye anaposema hivi tunajua kwamba watu wanasema kwamba Yesu maneno yake ni roho, kweli na uzima. Aidha ni uzima tuseme. Ndivyo anavyosema. Ikiwa anapoongea neno, mnatakiwa kulichukua na kulikubali jinsi alivyosema. Ndivyo ilivyo. Sasa napenda kuuliza sasa ndugu zangu, kwa nini hampendi kukubali hili neno analolisema huyu Yesu kwamba hakuja kwa ajili yenu? Kwa nini mnang'ang'ania? Ni vigumu eh? Ni kitu ambacho tuliaminishwa ndugu zangu ambacho tulibobea humo humo, tulizaliwa humo humo. Na mimi ambaye niko hapa, labda mimi nilikuwa zaidi sana hata kuliko nyinyi ndani ya huu Ukristo inawaambia. Kwa sababu hakuna kitu ambacho mnaweza mkaniambia cha Ukristo hapo mama, na mimi nilikuwemo, nilifanya miaka ya kutosha humo. Najua ni nini kinachoendelea. Labda mimi nilikuwa nabobea, labda nilikuwa naheshimu sheria za ajabu hizo za hizo dini, labda kuliko hata baadhi yenu ambao mko hapa. Lakini ikiwa ni mimi ambaye naongea hapa, ninayoyaongea sio kukurupuka hapa. Siongee kitu ambacho nafikiria, no. Nina uhakika nacho. No. Sina muda wa kuja kupoteza kwa sababu niwaambie ndugu zangu uongo itanisaidia kitu gani? Aidha nipate kujulikana itanifaa kitu gani? No, siko hapo. Ila ni kwa ajili ya upendo na huruma za ndugu zangu, kwa sababu tulikuja kudanganya ndugu zangu. Sio kwa kosa lenu. Na hakuna mtu ambaye anaweza akawalaumu, hapana. Inawezekana tu watoto ikiwa tumezaliwa tumekuja humo humo, mtoto atafanya namna gani? Mama anaingia humo humo, na ni huu ni ukweli. Walio katika dini zingine nao pia wamezaliwa humo humo. Wanapoangalia wengine wanasema, wewe ni Mkristo, yeah! Moto wa jehanamu ni wa kwako. Ndivyo ilivyo. Ya utakuta ndio hivyo tu. Kwa sababu hichi ndio kitu ambacho tumeaminishwa hivyo tu. Hautakuja kuona wengine wanasema hata mimi wakati nilipokuwa katika hizo dini, nilikuwa najihisi hivi nikiangalia wenzangu huko Muislamu anasema ndani jamaa ameungua kweli. Hivi nasema hivyo ndani mwangu, sema huyu wake limemalizika. Kwa nini nina uhakika kwamba ninachoamini mimi ni ukweli na anachokiamini yeye ni uongo? Kwa sababu tumeaminishwa hivyo tu. Kwa hiyo ndio maana utakuta kuna malumbano kati ya dini na dini, kwa sababu dini ni mtengano. Dini ni kuleta uhasama kati ya watu na watu. Unaposema dini haujasema kiroho, kwa sababu mambo ya kiroho ni mambo ambako ni tofauti na dini. Unaweza kuwa mtu wa kiroho lakini wewe si mtu wa dini. Dini imeundwa, dini ni uvumbuzi, dini ni chanzo cha kifo cha kiroho. Maana hayo mawazo ya kuanza dini katika dunia hii, msifikiri kwamba yameanza wakati huu. Ni shetani Mudima Bobero ambaye aliyeanzisha huu mpango wa kuanzisha dini, na lengo ni kitu kimoja, kumpoteza mtu mweusi, kwa sababu anajua kwamba kupitia mtu mweusi ndipo hesabu inatakiwa kuenea ya kuwakomboa, kwa sababu shetani na malaika walioanguka walianguka. Sasa lazima ile hesabu ambayo ilianguka Iende itimizwe. Sasa watakaotimiza ni sisi ambao tuko katika hali hii inayoonekana, tunatembea vizuri, tunamaliza mwendo salama, tunaenda kueneza ile hesabu ya malaika walioanguka pamoja na shetani. Sasa unafikiri kwamba shetani atafurahia? Maana hiyo hesabu ikienea, yeye anapotea. Sasa atafurahia kweli kweli? Lazima afanye vita, alete vitu ambavyo vitasababisha nyinyi mufe kifo cha kiroho. Maana unaposikia dini, sikiliza vizuri, uamini kwamba ni kifo cha kiroho. Nyote mnaona mambo yanayoendelea katika dini hizo. Hii ingelikuwa kwamba ni muumba wa kweli, ndugu zangu, Afrika ingelikuwa amani, kwa sababu ni bara la kwanza kuwa makanisa na dini zingine za ajabu ajabu. Ingelikuwa ni muumba wa kweli. Kama sisi wengine hatuko huku sehemu ambapo tunapatikana, kama tuko nyumbani kwetu huko tunatulia, tunakula raha zetu tu vizuri bila matatizo. Lakini ingelikuwa kwamba ni hivyo, ingelikuwa vizuri. Lakini maana ni uongo ambao upo, ndio maana matatizo yamezuka kabisa. Hata wazungu wanatucheka, waliotuletea dini hizo wanatucheka. Angalia hivi vitumwa vyetu tunapatia uongo, vinaendelea tu ndigiri ndigiri ndigiri, na maisha yao yaendelee vizuri. Wao wanakula vizuri huku, kila kitu kinaenda vizuri, lakini sisi ambao tumekuja kuletewa hicho kiumbe, dini za ajabu ajabu, hatuendelei hapa. Sasa inakuwa namna gani? Kuna mchungaji mmoja huku ambaye kabla sijajua ukweli nilikuwa namuuliza maswali sana, ni mzungu. Maana ni aibu mtu mweusi kufunzwa na rangi nyingine, ni kufuru, hii nasema. Maana wewe mtu mweusi ndio unatakiwa kuwa mwalimu katika dunia hii. Sisemi labda nasema hivi ili kuwafariji. Huu ni ukweli ambao uko, ni sahihi. Si ukweli ambao natafuta, no. Ni kufuru mtu mweusi kufunzwa na rangi nyingine. Maana wewe ndiye mwalimu katika dunia hii. Ieleweke vizuri. Sasa kuna mwalimu mmoja nani, mchungaji. Baada ya mimi kuangalia ndani ya Biblia naona mambo mengi ambayo yapingana, nasema mbona ninachanganyikiwa? Naenda kumuuliza, wewe ni mchungaji, ni mzungu eh? Sasa hivi kwa nini watu wanaingia siku ya Juma? Hivi ndio nilianza. Kwa nini watu wanaingia Jumapili kanisani? Na kwa nini isiwe Jumamosi mfano? Kwa sababu Jumapili ni siku ya kwanza ya juma. Mnajua hivyo? Hii Jumapili hivi tumeanza siku yake ya kwanza sasa. Sijui mlikuwa mnajua hilo. Ndio maana ndani ya Biblia inasema siku ya kwanza ya juma. Yaani Jumapili ni siku ya kwanza ya juma. Wengine wakawa wanajua hivi. Sasa nikamuuliza akasema, Imani, unajua hata na mimi sijui. Ndio mchungaji huyo, tena mzungu. Akasema Imani na mimi sijui. Sasa nikamwambia sasa haya mambo ambayo tunaamini kuna mambo mengine ambayo hayako vizuri ndani ya Biblia na mengine kwa sababu huku tuliko baada ya miaka 10 wanabadilisha Biblia. Baada ya miaka 10 wanaleta tafsiri nyingine, yani wanatoa mambo mengine wanaongeza mambo mengine. Hizi Biblia ambazo mko nazo, mkichukua Biblia ambazo mko nazo hizo, kuna zingine ambazo zikuje mapema. Kuna ukweli mwingine ambao hamwezi mkaupata kwa sasa hivi huko. Kwa sababu hivi jinsi tunavyotoa huu ukweli wako katika kubadilisha. Hii nawaambia ni ukweli. Tayari wameshaanza kubadilisha kidogo kidogo, maana wamejua kwamba kuna mambo ambayo tumewashika nayo ndani ya Biblia, wanaanza kubadilisha. Kwa hiyo Biblia ambazo mtapata nyakati hizi zingine, mambo mengine ambayo tulikuwa tunayaongea tayari wameshaanza kuyatoa kidogo kidogo, kwa sababu lakini ni kazi bure, maana wameshashikwa, hawezi wakafanya kitu kingine. Bo, ni hivyo. Sasa nikupenda kuonyesha kwamba ndugu zangu, Kristo aiza bo, hapa ninaposema Kristo, aha, acha kwa niweke hicho kitu wazi. Yesu na Kristo ni vitu viwili tofauti. Unaposema Yesu haijamaanisha Kristo, hapana. Unaposema Yesu haijamaanisha Kristo. Unaposema Kristo haijamaanisha kwamba ni Yesu. Kristo maana yake ni nini? Kristo maana yake ni mpakaliwa mafuta. Ndio maana mimi, hasa sisi ndugu zangu, hatumpingi Kristo, lakini tunampinga Yesu kwa sababu huyo ndiye aliyekuja kuundwa. Hilo jina alipo halijawahi kuwepo, lakini Kristo wa kweli yupo. Sijui kama mnaelewa ndugu zangu. Walikuja kuchanganya hilo jina la Yesu wakalipanga kwamba awe Kristo, lakini Kristo ni mpakaliwa mafuta. Sasa mniambie ndani ya Biblia za kisasa, mnionyeshe sehemu gani ambapo Yesu alipakwa mafuta. Yesu alienda kubatizwa, aliingizwa maji ndani ya maji ya Yordani, hajapakwa mafuta. Sasa atakuwa Kristo namna gani? Maana ili uwe Kristo lazima upakwe mafuta, lakini yeye hajawahi hata siku moja kupakwa mafuta.
Kwa hiyo ndugu zangu, nikupenda kuambia kwamba mwanamke anaendelea kumwambia huyu Yesu kwamba nisaidie, lakini Yesu akamjibu, hairuhusiwi kuchukua mkate wa watoto na kuwatupia mbwa.